Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Lespisi Elman Jalua maarufu kama Muha.
Muha wa Kigoma.
Muha, Muha, Muha. Muha wa Kigoma. Tarehe 7 nimefika Dar es Salaam kuangalia mechi hii, tunavuka. Baada ya mechi kuisha tukawa tumefuzu. Nikakaa kwa wanangu pale Dar es Salaam Mbagala. Nikasema nitasubiria mechi ya nusu fainali mpaka nione jinsi gani inavyoingia fainali. Iliyofika tarehe 9 baada ya kutangaziwa mechi inakuja Zanzibar, nimekuja nimefikia kwa mwanangu Kianga. Nimefika leo na boti ya saa 6.
Hebu ngoja. Jamani, kuna sehemu inaitwa Kianga huko. Eh bwana, uko sahihi kaka.
Nimefika na boti ya saa 6. Wewe hii sura kama unaona kuna kama mimi nakuongopea. Muulize mzamili wa Simba nimecheza naye. Muulize.
Ngoja, ngoja. Hiyo sehemu kwanza sasa hivi haitwi ile jina, inaitwa Kia. Mnaishi hapo, sawa? Inaitwaje? Kia. Hapo hapo. Msiendelee huko mbele, inaitwaje? Kia. Huko mbele mstaje. Lete vyombo baba.
Okay. Hii ni Simba ya ubaya ubwela. Jumapili lazima Msauzi afe kwa vyovyote.
Hapa hiyo.
Yaani hapa sisi kama Simba tunafuzu hapa hapa, mechi inaishia hapa hapa uwanja wa Amani, tunaenda kwao kumalizia tu ratiba, lakini sisi fainali tarehe 10 tunaingia fainali.
Haina noma, ngoja. Maalim, salamu alaykum ndugu yangu.
Wa alaikum salaam warahmatullahi.
Khairi.
Alhamdulillah.
Bwana, unajiandaa kwenda ibadani au unatoka ibadani? Mambo mazuri.
Alhamdulillah.
Tiketi umeshakata?
Tiketi mapema sana.
Stellenbosch anakufa hapa. Stellenbosch anakufa hapa.
Yani mapema sana. Na mimi nataka, yani tumetoka hapa sisi ushindi mdogo mdogo ni goli 3 tunaenda nazo kule.
Hapa hiyo.
Goli 3. Yaani chini hapo. Goli 3 tunatoka nazo hapa tunaenda nazo kule.
Kaka, sina la kuongeza. Njoo mwanangu, sogea hapa. Eh bwana, mambo vipi mwanangu?
Fresh ubaya ubwela.
Unaitwa nani? Ubaya ubwela kaka. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abduli.
Hii tunavuka.
Ah, uhakika.
Vizuri kabisa.
Hakuna cha kupoteza, kama msiba vile ulivyokuwa saa 10 lazima tuzike kama msiba wa Kiislamu mapema tunazika, tunasafirisha waje kushuhudia. Tunawakaribisha Wasauzi wote na Zanzibari yote kwa ujumla. Sisi tuko hapa leo. Wiki nzima tuko hapa. Tunasubiria Jumapili. Tuna jambo letu.
Mambo yakamilike tu.
Sina jambo letu. Kuhusu mdhamini sikwambii, lile gari sikwambii. Sikwambii.
Kaka.
Siwezi kusema.
Kaka uko serious. Njoo mwanangu, njoo. Ah, wewe mufti, njoo mwanangu. Wewe mbona kwa mnyonge mnyonge? Bwana, hao ni baadhi ya mashabiki ambao wenyewe wapo nje ya uwanja wa Amani wakiendelea kukata tiketi, lakini wengine wakiendelea kupiga soga na vitu vingine tofauti tofauti na shughuli mbalimbali zikiendelea nje ya uwanja huu. Lakini hii yote ni mara baada ya mnyama kufika hapa visiwani Zanzibar. Mimi ni Tobias Sebastian ambaye nitakujuza na kukueleza vyote ambavyo vitatokea hapa kuhusiana na mchezo wetu ambao tutacheza siku ya Jumapili katika uwanja huu, sisi tukiwa nyumbani. Mchezo wa kwanza nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Stellenbosch kutokea pale South Africa.